Acha kuzungumzia swala la hedhi bila kuzungumzia vifaa ambavyo vinatumika, na kuna kifaa kipya ambacho kimeweza kutokea kinaitwa menstrual cups. Rafiki, kama wewe ni mwanamke, iwapo ushakisikia, ushakiona mtandaoni, basi utakuwa tunaungana nasi katika mtandao wa Facebook, kwa sababu Joyce atakuwa anaweza kudemonstrate pale. Wale hawataweza, Mungu tutasaidiana tu vile vile kupitia maelezo ambayo Joyce atakuwa anafanya. Labda vifaa vyenyewe viko aina gani na gani na gani, tukizungumzia kuhusiana na vifaa ambavyo vinatumika wakati wa hedhi.
Kuna vifaa ambavyo ni hivyo ulisema unatumia alafu unatupa, hiyo tunaita disposable.
Okay.
Ile sodo unatumia unatupa. Kuna vile vya kutumia na kutumia tena, yaani unatumia unasafisha, unatumia tena, ambavyo ni reusable.
Isha. Reusable.
Alafu kuna hii ambayo ndio latest sasa, inaitwa menstrual cups. Hii ndio bado watu wanajaribu, lakini information watu wanaendelea kupata, lakini kuna hii pia. Lakini huwa tunasema ni vizuri ujue vifaa tofauti tofauti, lakini pale kwa kutumia inalingana na uwezo wako na pia yale maadili yako, kwa sababu sisi wote tuna maadili tofauti tofauti, tumetoka kwa dini tofauti tofauti, tumetoka kwa cultures tofauti tofauti.
Wewe mwenyewe tofauti tofauti, kweli. Tofauti. Kweli.
Kwa hivyo hii tu ni information ujue kuna vifaa ziko variety, wenzako wanatumia hii, wewe unatumia hii, lakini cha muhimu ni ile ambayo maadili yako yanakubali na ile ambayo waweza afford, kwa sababu pia hii iko ghali kidogo.
Ziko variety. Menstrual cups. Wacha kwanza, kwa sababu kuna wanaume pia wanafaa kujua hizi, kwa sababu kuna wakati tulikuwa tunacheka mtandaoni wa Facebook, mwanaume ametumwa na mkewe kwa sababu imefikia wakati anaumwa, ametumwa na mkewe supermarket akanunue sodo akamletea Pampers.
Akanunua. Naam.
Wacha kucheka Joyce. Sasa kuna aina hizi za sodo zenyewe, kuna hia, kuna maxi, kuna kulingana na ile flow ya mwanamke.
Flow. Naam.
Zungumzia, alafu ni wakati ni muda gani changing time mtu anafaa kubadilisha ili kuhakikisha kwamba haimletei madhara mwilini.
So huwa kuna kama vile umesema, kuna zingine ni size ya kawaida, lakini wajua tumeumbwa tofauti.
Ndio.
Kuna wengine ni wakubwa kidogo na kuna wengine pia hedhi yao inatoka nyingi. Kama wale wanawake ambao wanatumia family planning, unapata saa zingine hiyo because hizo ni hormones, ni kemikali ina affect hiyo, so unapata inatoka nyingi.
Okay.
Sasa kuna hizo ambazo ni maxi. Cha muhimu pia, ndio maana tunasema mafunzo ni muhimu, ni uelewe we mwenyewe hedhi yako iko namna gani, kwa sababu kama wewe pia si mkubwa sana, ukitumia ile, kuna ingine long ambayo ni ndefu kwa wale ambao ni wakubwa kidogo.
Iko namna gani? Ndio.
Wajua sasa kama wewe si mkubwa alafu utumie ile, itakuwa kama ambaye inaning'inia.
Kubwa. Umevaa Pampers.
Sasa ndio tunasema ni muhimu mwanzo wanawake, mtu aelewe mwili wake vile ulivyo, umbo, alafu pia uelewe ile flow yako inatoka vipi.
Ndio. Alright.
Kama ni ya kuzidi, unatumia hizo ambazo ni nzito kidogo.
Alright.
Alafu nyingine ni wakati wa kuvaa hii pad, hakikisha umeosha mikono, kwa sababu unapata kama hujaosha mikono, kuna viini ambavyo weza ukigusa pale katikati na hivyo viini alafu ukazipeleka kule ukeni, basi weza pata magonjwa ambayo tunaita vaginal infections.
Okay. Okay.
Alafu sodo haifai kuvaliwa more than 8 hours, isivaliwe zaidi ya masaa 8.
Masaa 8.
Lakini kule kubadilisha, vile nilivyosema, kunalingana na flow yako.
Flow yake.
Kama yatoka nyingi, weza badilisha baada ya masaa 3, 4, 5.
4.
Pia nisiseme zaidi ya masaa 8 ukakaa nayo mpaka masaa 8 alafu ikakuletea shida, ama pia ikajitokeza kwa zile nguo zako.
Bado ikakuletea shida. Alright.
So tunasema sodo kwa vyovyote vile isivaliwe zaidi ya masaa 8.
8. Alright.
Na pia wakati wa kuvaa hakikisha ile panti, kwa sababu ile ya kutupa lazima utumie na suruali, ile suruali isiwe na maji, iwe imekauka kabisa, isiwe damu, isiwe na pia iwe safi.
Isiwe damu.
Kwa hivyo ukibadilisha sodo unabadilisha pia na panti nyingine ambayo ni safi.
Safi. Okay, kuna sodo aina tofauti, kuna zile ambazo wale athletes ambazo huwa wanatumia tunaziita OB. Labda pia watu waweze kueleza kwamba zipo na wanaweza kutumia.
Naam. So kuna OB na pia hizo ambazo pia zinaitwa tampon. Sijabeba sample, lakini ile pia ni kama hii yatiwa ndani.
Menstrual cup.
Uzuri wa kikombe na OB hautumii panti kwa sababu inatiwa ndani kule ukeni. Lakini disposable hiyo ambayo tumesema ya kutupa, hiyo ni lazima, huwezi ukavaa bila Suruali, kwa sababu pia changamoto ambayo tuko nayo, unapata watu wanapatia wasichana sodo lakini hawawapatii panti.
Ndio. Ndio. Ehe, hawapatii suruali. Sasa mtu ataweka
Sasa yule msichana anabaki haezi akatumia ile sodo.
Mhm.
Alafu nikasahau kusema kama mtu hana uwezo anaweza akatengeneza sodo yake pale nyumbani.
Mhm. Mhm.
Ile ya kutengeneza pale nyumbani ni kama hiyo tumesema, unatumia, unafua na unatumia tena, lakini pia ni lazima uzingatie usafi.
Mhm. Na tena.
Mwanzo hicho kitambaa tuseme ni leso ama ni t-shirt ambayo utakata, iwe ni safi, iwe imekauka vizuri, pia isiwe kubwa sana kiasi cha kuwa utashindwa kutembea.
Mhm. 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 Tembea. Mhm.
Alafu wakati wa kuifua ni isifuliwe na maji moto, ni yale maji ambayo ni lukewarm, kwa sababu wajua ukifua kitu na maji moto haitakaa sana,
Mhm. Mhm. Nararuka.
Alafu itakate, alafu ianikwe kwa jua.
Mhm. Mhm.
Panti na hizi ambazo zinatumiwa tena tunasema zianikwe kwa jua, kwa sababu jua, ile miale ya jua inaua vile viini ambavyo zaleta magonjwa.
Viini. Ndio. Mhm.
Wajua pia vile tumesema, saa zingine unapata sisi wasichana tunafua panti tunaweka chini ya kitanda.
Tabu, kwa sababu tunaambiwa kwamba huwezi uanike hapo alafu mchawi aje achukue mchawi.
Sasa kama mtu atashindwa kuanika, weza chukua leso ama kitambaa ambacho si kizito sana, lakini uanike kwa jua kwa masaa ya kutosha mpaka ikauke kabisa.
Mm. Na ufunike haya vitu. Mm. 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 Alright.
Naam.
Sawa sawa, 0727499744 ikiwa ndo nambari ya simu. Tunataka kuchukua tama la spoti sasa. Tukirudi tutakuwa tunachukua maswali, kwa sababu kuna baadhi ya watu wamekuwa wakipiga simu, lakini nimekanyagia hizo simu kwa sababu lazima tungeweza kuelimishwa hapa. 0727500511 ikiwa ndo nambari ya arafa. Alafu tumesema kuhusiana na reusable kwa sababu watu wanapo mashirika pia ama watu wanapofikiria kwenda kuwasaidia watu ambao wako katika jamii disadvantage, kuhusiana na reusable, sorry.
Maji.
Labda Joy iweze kuzungumzia hilo.
Sasa reusable changamoto yake huwa ni maji, kwa sababu kuosha, wajua, na pia inalingana na zile mila na itikadi za mahali ambapo unaenda.
Mhm. Mm.
Kuna mahali ambapo hawawezi osha kama ile damu, wajua.
Mm. Damu. Mm.
Pia tuwe sisi kama mashirika ama wafadhili, ukienda kupatiana products unaangalia pia zile mila za pale, unajua wale watu wanaishi vipi.
Mm. Ziko namna gani?
Kwa mfano unapata kama sodo ama menstrual cup, utapata kuna kikombe cha hedhi, utapata kuna mtu ambaye hawezi akatumia labda kwa sababu ya mila yake ama religion yake.
Mm. Kikombe kile. Mm. Mm. Yake.
So ni pia tuangalie kwanza pale mahali, lakini hizo reusable zinahitaji maji kwa wingi.
Mm. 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 Kwa hivyo ukipeleka uhakikishe kwamba na mahali kuna maji.
Uhakikishe pia kuna maji. Naam.
Sawa sawa kabisa. Iwapo uko na swali rafiki, utakuwa unaweza kuswalishwa. Sasa tunampisha Elvis Ba atupatie tama la spoti.